Sasa pepo wakakutana mgane na mjane wakaoana, sivyo eh?
Mm. Ah, yani baba yake
Walivyooa babake
Mrema.
na Mrema ndio mume wa kwanza wa sister yangu mimi, au sivyo eh?
Mm.
Mume wake akafariki akiwa na mtoto mmoja huyo Albert Mrema, sivyo eh?
Ah, okay. Okay.
97, yani 97 hiyo, yani ndio amefariki Mrema huyo, sawa. Baadaye sasa huyu Mr.
Mm.
Byemerwa alikuwa na mke, sawa eh?
Okay, okay.
Alipokuwa na mke, mke wake akafia kwenye meli ya MV Bukoba. Basi baada ya hapo ukawa wakakutana mjane na mgane,
Mm. Mm.
sawa eh?
Ndio.
Basi wakaoana.
Okay.
Walivyooana ndio wakazaa watoto watatu, sawa.
Okay. Ah,
Wakazaa Irene ambaye huyo wa Marekani, sawa.
okay.
Akazaliwa Janet huyo wa chuo kikuu hapo hivi, sawa.
Ah, ndio.
Baada ya hapo akazaliwa huyo sasa ambaye alienda kuchukuliwa shuleni, kamaliza form 4, wamegraduate siku hiyo, wakakusanya, washamalizana kwa sababu huyo ni private school, basi ilikuwa ni boarding, sio eh?
Mm. Okay. Mm.
Basi ile wanamchukua sasa kutoka Kibaha kufika hapo wapi, Kibamba hospitali, ndio ikatokea ajali.
Mm. Mm.
Dereva yule ni hapa, yule sio dereva, yule ni mtoto wa dadangu mimi, ndio wa kwanza.
Ah, sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa.
Lakini si siku hiyo ndo alikuwa lakini si ndo siku hiyo alikuwa anaendesha hiyo gari?
Kwa niulize swali. Yeye ndio alikuwa anaendesha. Yeye ndio alikuwa anaendesha.
Ah,
Yeah. Ile pale tulikuwa tunasema kwamba yeye hakuwa anaendesha kwa sababu kwamba mimi binafsi nilikuwa naamini anapona. Sasa hivi hatutaki kupona tena, tuanze kesi za traffic kwa sababu dadangu kishakufa.
okay.
Ndio maana tulikuwa tunatoa kwamba aliyekuwa anaendesha ni mama.
Mm. Ah, sawa sawa.
Sawa? Ili kwamba ni hatutaki, tuna mgonjwa baadaye sijui labda mimi nilikuwa naamini kwamba babake anapona. Kwa sababu mimi ndio nilimpokea, amenikuta, yani yeye amenikuta mimi niko hospitali, nimempokea, tumenani, ndio mdogo akawa mwisho nilivyo kwamba walivyowatu wale baada ya ajali kuna kidispensary pale.
Ah, sawa. Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nimefika nani, yani sister amekufa pale nani, amefariki hapo hapo Mloganzila, basi mimi ndio nafika, nadhani ndio anakata roho, anatoa ile oxygen, unaona?
Mm. Mm.
Jolista nani yule nani tayari washamwekea oxygen na nini na nini, anapata huduma.
Mm.
Unaona?
Okay, ndio.
Basi ndio maana hata mimi kuwa hata nani ile ilipofika saa 4:30 ndio akafariki, mimi nipo pale. Mimi yani mpaka jana alikuwa haja mpaka majuzi, kila siku mimi nakwenda pale.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Yani lakini ilikuwa kila siku bora yani leo ni bora kuliko jana. Unaona?
Ah.
Alikuwa bana mimi ndio kwa sababu taarifa za nani ilikuwa na nani nini. Ndio maana sasa yeye kama da yani kwa hali alionayo hiyo labda kupata fahamu angalau labda mpaka tufike wiki ijayo napambana mpaka ifike wiki ijayo ndio kidogo anaweza kaanza nani.
Mm. Mm.
Lakini kwa hali ya juu zile mimi nimekwenda pale asubuhi, basi alikuwa yani alikuwa kama vile si anataka vile kushtuka shtuka, kwa sababu ilikuwa ni total, yani mtu amenanimka sasa hapa kwa yani hapa siku zote hizo tunao anakula kwa drip basi.
Mm.